Je, unajua kwamba unapoangalia mwangaza wa nyota usiku, unatazama zamani? Ule mwangaza unaona huenda ulitoka kwa nyota hiyo mamia, maelfu au hata mamilioni ya miaka iliyopita. Lakini kwa nini hii hutokea? Jibu linapatikana katika kasi ya mwangaza na kipimo kinachojulikana kama mwaka wa mwangaza. Katika maendelezo haya ya makala ya ukubwa wa ulimwengu, ningependa kukufahamisha kuhusiana na kikadiria kimoja cha ulimwengu kisichobadilika. Sababu yangu ya kutaka kugusia kikadiria hiki ni kwa sababu kinatumika sana katika kupima umbali wa miili za anga za mbali. Jinsi ulivyoona katika maelezo yangu ya ukubwa wa ulimwengu kwenye makala yale ya kwanza, tunavyozidi kutoka nje ya dunia hii yetu, vipimo vya umbali vinaanza kuongezeka kwa kiasi kikubwa na changamoto ya kutumia kilomita kama kitengo cha kipimo inatokea. Katika dunia hii yetu, vipimo vya umbali kati ya sehemu mbili au zaidi hukadiriwa kwa urahisi kutumia vipimo vya mita au kilomita, na hivyo basi hakujawahi kutokea hitaji la kutumia kitengo kingine cha kipimo. Hali hii inabadilika tunapotoka nje ya dunia na kuanza kutafuta makadirio kati ya miili ya anga za mbali, kwani umbali kati yazo ni kubwa kiasi cha kushangaza mno. Tazama, katika hesabu za vitu, kwa mfano ng'ombe, tunaweza sema ng'ombe 100, 1000, 100,000, 1,000,000, bilioni 1 au hata trilioni 1. Lakini ukiulizwa utupe jibu la ng'ombe trilioni 1 mara trilioni 1, utaweza? Hapo basi itabidi utumie mtindo mwingine tofauti kufanya makadirio yako. Katika anga za mbali kuna miili ambayo iko umbali wa zaidi ya kilomita trilioni 1 mara trilioni 1 kutoka duniani. Hivyo basi, hiyo ni kiasi gani cha umbali? Vikadiria vya ulimwengu visivyobadilika, yani universal constants, ni vingi na vinasalia jinsi vilivyo bila kubadilika na kujali popote ulipo kwenye ulimwengu wetu. Kasi ya mwanga ni mojawapo ya vikadiria hivi. Mwanga ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Ni kupitia mwanga ndipo tunavyoweza kuonana na kuona vitu vilivyo katika mazingira yetu. Ingawa mwanga ni sehemu ya maisha yetu, ni mara chache tunajiuliza iwapo mwanga una kasi. Wazia, unapowasha tochi kwenye giza au taa kwenye chumba kilichogubikwa na giza totoro. Punde unapobonyeza kidude cha kuwasha tochi au taa, giza linatoweka na mwangaza huonekana mara moja. Ingawa jambo hili huonekana kutokea papo hapo, kuna muda hutumika kati ya mwanga kutoka kwenye tochi au taa na kusafiri hadi kwenye sakafu au vitu vinavyoangaziwa. Kasi ya mwangaza inakadiriwa kuwa takriban kilomita 300,000 kokote uliko ulimwenguni. Hii ni kasi ya juu sana, hadi ubongo wetu hauwezi kuielewa kwa urahisi. Kwa mtu wa kawaida, kusema neno parachichi inachukua takriban sekunde moja. Hii inamaanisha kwamba ikiwa tochi yenye uwezo wa kumulika mbali itawashwa kwa wakati mmoja na mtu anayetamka neno parachichi, wakati mtu huyo anakamilisha tamko hilo, mwangaza wa tochi hiyo utakuwa umesafiri umbali wa kilomita 300,000. Kama nilivyogusia katika makala ya kwanza kuhusu ukubwa wa ulimwengu, mwezi uko umbali wa kilomita 384,400 kutoka duniani. Hii inamaanisha kuwa itachukua takriban sekunde moja tu kwa mwanga kusafiri kutoka mwezini hadi duniani. Hiyo ni kasi ya juu sana, tukikumbuka kuwa itamchukua mtu takriban siku 161 kusafiri kuelekea mwezini kwa gari linalosafiri kwa kilomita 100 kwa saa usiku na mchana. Jua letu liko takriban kilomita milioni 150 kutoka duniani. Hivyo basi, ukitaka kujua muda ambao mwanga hutoka juani unachukua kufika duniani, utachukua umbali huo wa kilomita milioni 150 na kuugawanya na kasi ya mwangaza ya kilomita 300,000.
Jibu litakuwa sekunde 500, ambayo ni sawa na dakika 8. Hii inamaanisha kuwa mwangaza wa jua unaogonga ngozi yako wakati wa mchana ulichukua dakika 8 kusafiri kutoka juani hadi duniani. Kwa hivyo, ikiwa jua litazima sekunde hii, tutatambua tukio hilo baada ya dakika 8. Kwa dakika 8, watu watakuwa wakiendelea na shughuli zao pasi na kujua jua limezimika. Ajabu kweli. Na kwa sayari iliyo mbali zaidi kama Neptuni, miale ya jua huchukua masaa 4 kusafiri kutoka juani hadi kwenye sayari hiyo. Ikiwa utakuwa mkaaji wa sayari hii, kukitokea jambo litakalosababisha jua lizimike, itachukua masaa 4 kujua kilichofanyika. Hii ni athari ya vikadiria vya ulimwengu visivyobadilika kama vile kasi ya mwangaza. Sasa umeona kuwa mwanga licha ya kuwa na kasi ya juu sana bado unachukua muda kusafiri. Kwa kutumia hali hii ya mwangaza kukuwa na kipimo cha kasi, wanasayansi waliweza kubuni njia mpya ya kupima umbali wa vitu katika anga za mbali. Kwa mfano, badala ya kusema jua liko kilomita milioni 150 kutoka duniani, tunaweza kusema jua liko dakika 8 za mwangaza kutoka duniani. Hiyo ni rahisi. Mtindo huu wa kufanya vipimo vya umbali hutumika sana katika kukadiria umbali wa miili iliyo mbali zaidi na sisi, na badala ya kutumia sekunde kuhesabu kama mfano niliyokupa, wanasayansi hutumia mwaka. Wazia nyota zilizoko mbali zaidi na jua letu. Nyota hizo ziko umbali wa mabilioni ya kilomita kutoka duniani. Ikiwa ungetumia kilomita kupima umbali wa nyota hizo, tungeishia kuwa na namba kubwa mno kiasi cha ugumu wa kuandikika au kueleweka. Hili ndilo tatizo ambalo wanasayansi waliona, na ili kulitatua walibuni kipimo kinachoitwa mwaka wa mwangaza, yani kwa kimombo light year. Mwaka wa mwangaza ni umbali ambapo mwangaza unasafiri kwa mwaka mmoja, na hii ni takriban kilomita trilioni 9.46. Kwa kutumia kipimo hiki, tunaweza kusema kuwa nyota fulani iko miaka ya mwangaza kadhaa kutoka duniani badala ya kuandika namba ya tarakilimu nyingi zisizoweza kueleweka kwa urahisi. Kwa mfano, nyota iliyo karibu zaidi na mfumo wetu wa jua inajulikana kama Proxima Centauri na iko takriban miaka 4.24 ya mwangaza kutoka duniani. Hii inamaanisha kuwa mwanga unaotoka kwenye nyota hiyo huchukua miaka 4.24 kufika duniani. Kwa maneno mengine, ikiwa unaitazama nyota hii usiku, unaiangalia jinsi ilivyokuwa miaka 4.24 iliyopita na si jinsi ilivyo sasa. Kadiri tunavyoangalia umbali zaidi kwenye anga, ndivyo tunavyotazama historia ya ulimwengu. Hii ndio sababu mwaka wa mwanga ni kipimo muhimu sana katika kosmolojia. Inatusaidia kuelewa umbali mkubwa wa miili ya anga kwa njia inayoweza kueleweka, na pia hutusaidia kuelewa jinsi mwanga unavyohusiana na wakati. Kwa kutumia mwaka wa mwanga, tunapata dirisha la kutazama nyuma katika historia ya ulimwengu wetu. Hivyo basi, kila unapotazama anga la usiku na kuona nyota ziking'aa, kumbuka kuwa baadhi ya mwanga unazoona zimetoka kwenye nyota zilizo maelfu, mamilioni au hata mabilioni ya miaka iliyopita. Katika maana fulani, tunapoitazama anga ya mbali, tunaitazama historia ya ulimwengu wetu. Na kwa hiyo sasa unajua kwa nini mwaka wa mwanga ni kipimo kinachotumika sana katika kosmolojia au ufafanuzi wa ukubwa wa ulimwengu. Asanteni.